Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Hakika ni majira mengine mazuri ambayo Mungu ametupa. Hakika Mungu wetu siku zote ni Mungu wa ishara na maajabu, ni Mungu atendaye, ni Mungu afanyaye. Kuamka kwetu tukiwa salama, utukufu ni kwa Bwana Yesu, heshima ni Bwana Yesu pekee. Yeye astahilie kutukuzwa, yeye astahilie kuabudiwa, yeye astahilie kuinuliwa siku zote za maisha ya kwetu. Kwa Mungu ninatamani tumshukuru Mungu kwa dakika moja, kwa namna ambavyo amekusaidia, kwa namna ambavyo amekuwezesha, kwa namna ambavyo amekuwezesha nawe ukaona majira ya siku ya leo. Nenda tu mbele za Mungu, tumwambie Mungu asante kwa sababu umenipa tena nafasi kwa siku nyingine. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Asante kwa siku nyingine, asante kwa majira mengine, asante kwa saa nyingine. Asante kwa sababu wewe unatupa tena kuonekana kwa majira mengine na nyakati zingine. Ninakushukuru Bwana, tumeamka tukiwa salama. Ninakushukuru kwa kila mmoja. Asante kwa ajili ya kila mtu. Asante kwa sababu ya kila mtu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, utupae neema ya kuona majira mengine yaliyobarikiwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza na kukuinua wewe uliye mwaminifu siku zote. Amen. Mtu wa Mungu, nikukaribishe tena siku ya leo. Ni siku njema ya kuendelea kusogea mbele za Mungu. Nataka tu nikwambia kwamba maisha yako bila maombi, maisha yako bila maombi, kuna vita ambavyo hautavishinda. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Unapaswa sana kuomba, usiache kuomba. Omba, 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 omba. Omba tena omba, usiache kuomba, kwa sababu maombi yanahitajika kwenye maisha ya kwako ili uweze kushinda kila aina ya vita, kila aina ya uharibifu, kila aina ya majaribu, kila aina ya dhambi. Hakikisha unaomba, hakikisha unadumu katika kuomba. Usiache kuomba ndugu yangu, usiache kuomba mama yangu, usiache kuomba baba yangu, usiache kuomba mpendwa katika Kristo Yesu, kwa sababu kama utaacha kuomba, adui hatoacha kukutesa, adui hatokusumbua. Lakini ukiendelea kuomba ukadumu katika maombi, adui hatoweza kukutesa, wala hatoweza kukushinda, wala hatoweza kukusumbua katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako umejaza tabia ya maombi, umejaza nguvu ya maombi, umewekeza katika kuomba, na unavyowekeza katika kuomba ndivyo utakavyoona nuru ya Kristo ikiangaza kwenye maisha yako, ndivyo utakavyoona nuru ya Kristo ikiangaza kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo wekeza katika kuomba. Kama ukiomba utashinda vyote, usipoomba hautashinda vyote, hautashinda vyote. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Leo tunataka tukaombe kwa habari ya kumfanya Mungu awe kimbilio la maisha ya kwetu, kumfanya Mungu awe kimbilio lako kwenye kila eneo la maisha ya kwako, kumfanya Mungu awe kimbilio lako kwenye maisha ya kwako. Ukisoma kitabu cha Zaburi ule mlango wa 46 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo Mungu akiwa kimbilio lako, Mungu akiwa kimbilio lako atakuwa msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Nataka nikwambia kwamba katika dunia ambayo tunaishi, katika dunia ambayo tunaishi, ambayo dunia ambayo iliyojawa na mambo mbalimbali, iliyojawa na vikwazo vya kila aina, iliyojawa na majaribu ya kila aina, iliyojawa na kila aina ya taabu na misukosuko ya kila namna, bila kumfanya Mungu awe kimbilio lako, utajikuta ni mtu usiyekuwa na amani, utajikuta ni mtu usiyekuwa na furaha, utajikuta ni mtu usiyekuwa na nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hujamfanya Mungu awe kimbilio lako. Kwa hiyo adui akichukua nafasi kwenye maisha yako, akainua hofu, akainua magonjwa, akainua kila aina ya tabia ya kila namna, akainua kila aina ya matatizo, akainua kila aina ya hali yoyote ile, ili kusudi tu kuzimisha hali yako ya kiroho katika kutafuta uso wa Mungu.
Katika kumfanya Mungu awe kimbilio lako. Unaweza ukajikuta hauna amani, unaweza ukajikuta maisha yako yamejawa tu na wasiwasi. Kwa nini? Hujamweka Mungu awe kimbilio lako. Lakini nataka nikwambie kwamba ukimfanya Mungu awe kimbilio lako, ukimfanya Mungu awe kimbilio lako, hakika atakusaidia. Haijalishi vitainuka nini, haijalishi vitasimama nini, haijalishi watasemaje, haijalishi watatamkaje, uwe na uhakika if you Mungu akawa kimbilio lako, utajikuta wewe ni mtu wa kustawi, utajikuta wewe ni mtu wa kuinuka, utajikuta wewe ni mtu wa kushinda kila aina ya vita vilivyopo juu yako, utajikuta wewe ni mtu ambaye kila jambo utakalo litaka litendeke litatendeka kwa msaada wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umemfanya yeye awe kimbilio lako, umemfanya yeye awe tumaini lako, umemfanya yeye awe neema katika kila eneo la maisha yako, umemfanya yeye awe nguvu zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna msaada mwingine zaidi ya Mungu, hauna kimbilio lingine zaidi ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu ukamfanya Mungu awe kimbilio lako. Na ndio maana tunaona Daudi jinsi alivyokuwa anapitia katika vita, katika mateso, katika majaribu, katika kila aina ya misukosuko, katika kila aina ya hofu, alibaki akasema, salama yangu ni kwa Mungu, salama yangu ni kwa Mungu. Kwa hiyo akamwomba Mungu awe kimbilio lake, akasema Mungu ndiye kimbilio langu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo yeye alibaki kushinda kila aina ya vita kwa sababu usalama wake ulibaki kuwa kwa Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe leo kwamba mfanye Mungu awe kimbilio lako. Unapomfanya Mungu kuwa kimbilio lako, unashinda vita vingine ambavyo huvijui. Unapomfanya Mungu awe kimbilio lako, unasonga mbele zaidi. Unapomfanya Mungu awe kimbilio lako, yeye anakuwa mdhamini na anakufadhili kwenye kila eneo. Yeye atakufadhili kwenye kila hatua. Yeye atakufadhili kwenye kila majira unayoyapitia. Yeye atakufadhili kwenye kila njia unayopita. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemfanya yeye awe kimbilio la kwako. Umemfanya yeye awe kimbilio la kwako, na kwa kuwa umemfanya yeye awe kimbilio lako, hakikisha unazidi kuwekeza kumwomba yeye, unazidi kuwekeza tumaini kwake, kwa sababu yeye Mungu hatokuacha, hatokupungukia. Yeye ataachilia ulinzi, yeye ataachilia amani, na yeye ataachilia nguvu zake juu yako, na utajikuta ni mtu wa kusonga mbele, ni mtu wa kustawi, ni mtu wa kuinuka, ni mtu wa kuzidi kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha ya kwako. Taka tukaombe, naye Mungu atatusaidia, naye Mungu atatusaidia. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:10 anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia na kuwa salama. Mwenye haki huikimbilia na kuwa salama. Kwa hiyo ukikimbilia kwa Mungu utakuwa salama. Ukikimbilia kwa Mungu utakuwa salama. Jina la Mungu ni ngome imara. Ndiye kimbilio langu ni ngome yangu. Ndiye kimbilio langu ni ngome yangu. Ndiye kimbilio langu ni ngome yangu. Mtu ukimbilia na kuwa salama. Mtu ukimbilia na kuwa salama. Kwa hiyo tuamini ya kwamba wewe ukikimbilia kwa Mungu utakuwa salama. Maisha yako yatakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, kazi yako itakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, familia yako itakuwa salama, watoto wako watakuwa salama, elimu yako itakuwa salama, kazini mwako kutakuwa salama. Kama ukimkimbilia Mungu, yeye ataachilia usalama wake juu yako, ataachilia usalama wake juu yake. Mtumaini Bwana siku zote, rafiki yangu, nawe utakuwa salama. Basi tuingie kuomba, naye Mungu atusaidie. Hakikisha unaomba, mwambie Mungu, ninatamani wewe uwe kimbilio langu, wewe uwe kimbilio langu, uwe kimbilio la maisha yangu, uwe kimbilio la maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakusifu. Asante tena kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya mamlaka yako, asante kwa sababu ya uwezesho wako, asante kwa jinsi ambavyo Bwana umeachilia nuru yako ndani yangu, umeachilia nuru yako ndani ya maisha yangu. Ninakuinua, ninakusifu, ninakutukuza Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalisifu jina lako na kulitukuza jina lako. Asante kwa neno la uzima, asante kwa neno la uzima Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako Bwana. Leo nimeamua kukukimbilia wewe Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana, maana kwako ndiko kuna masamaha, kwako Kuna kusamehewa. Naweza nikakimbilia huku na kule, naweza nikakimbilia kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, lakini Bwana nisipate msamaha. Lakini nimekuja mbele zako kwa sababu wewe Bwana huruma zako ni nyingi, tena hazikomi. Huruma zako ni nyingi Bwana, rehema zako ni nyingi Bwana, rehema zako ni nyingi Bwana, rehema zako ni nyingi Bwana. Ndio maana nakukimbilia Yesu, upate kunirehemu, unirehemu Bwana. Unitakase Yesu, nimekukimbilia wewe Bwana, ninaomba utakaso wako, ninaomba unisafishe, ninaomba unitakase, damu yako ya thamani initakase Yesu. Nimekukimbilia Mungu wangu na uovu wangu wote ambao nimeutenda, ninaomba rehema na masamaha, ninaomba utakaso Bwana, ninaomba unisafishe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu, kimbilio langu, msaada wangu, tegemeo langu ni wewe Bwana ninayekukimbilia, ni wewe Bwana ninayekukimbilia. Ninakuja mbele zako Baba yangu, ninakuja mbele zako Mwokozi wangu, ninakukimbilia wewe Yesu, ninakukimbilia wewe Adonai, ninakukimbilia wewe Mwokozi wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliye kimbilio langu na msaada wangu ni wewe Yesu, ninaomba toba na rehema. Nimefanya uovu, wakati mwingine nimefanya kwa kukusudia, nimefanya mengine Bwana, hata wakati uliponionya nimejikuta ninayatenda na kuyafanya. Ninaomba toba na rehema. Nimekukimbilia wewe Yesu, nimekukimbilia Mungu wangu, maana wewe unaachilia rehema. Mtu wa Mungu, omba rehema, mwambie Mungu, nimekukimbilia wewe, wewe mwenye kusamehe, wewe mwenye kutakasa, wewe mwenye kusafisha, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, achilia rehema zako, nikimbilie kwa nani Bwana nipate kusamehewa zaidi ya kuja kwako? Niende kwa nani Bwana nipate kusamehewa zaidi ya kuja kwako? Ndio maana majira ya Bwana ninakukimbilia wewe Yesu, ninakukimbilia wewe Mungu wangu, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Maana nikikukimbilia wewe Bwana ninaona salama, ninaona kutakaswa, ninaona kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kimbilio langu ni wewe, tegemeo langu ni wewe. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakukimbilia wewe Bwana, uniondolee kila aina tabia ya uovu, uniondolee kila aina tabia isiyokupendeza, uniondolee kila aina tabia ambayo ni kikwazo kwa Roho Mtakatifu, niondolee kila aina tabia ambayo ni kikwazo kwako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ondoa kila aina uovu, ondoa kila aina mwenendo ambao ni kinyume chako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ondoa tabia yote iliyo kinyume chako, ondoa tabia yote iliyo kinyume chako, ondoa mwenendo wote iliyo kinyume chako, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu nimeamua kukufanya wewe kuwa kimbilio langu katika kila hali ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Hebu mwambie Mungu, nimeamua kukufanya wewe kuwa kimbilio langu katika kila hali ya maisha yangu. Mwambie Bwana, nimeamua kukufanya wewe kuwa kimbilio langu, kuwa kimbilio langu katika kila hali ya maisha yangu, katika kila hali ya maisha yangu, katika kila hali ya maisha yangu. Nimekufanya wewe kuwa kimbilio langu Baba yangu, nimekufanya wewe kuwa kimbilio langu kwenye kila eneo, kwenye kila hatua, kwenye kila mahali nakopita Bwana, nimekufanya wewe kuwa kimbilio langu e Bwana, nimekufanya kuwa kimbilio langu kwenye kila eneo. Nimeamua kufanya wewe kuwa kimbilio langu kwenye ile biashara, kuwa kimbilio langu kwenye ile huduma, kuwa kimbilio langu kwenye Kwenye kila eneo Bwana ambalo mfalme wa falme ninaiendea, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe Bwana uwe kimbilio langu, uwe kimbilio langu e Bwana, uwe kimbilio langu, uwe kimbilio langu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, kimbilio langu ni wewe, tegemeo langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, tumaini langu ni wewe. Ndio wewe Bwana nayekukimbilia, ndio wewe niliyeamua Bwana kukufanya wewe kimbilio kwa habari ya ile ofisi, kwa habari ya ile kazi, kwa habari ya Bwana ya kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu ninasogea mbele zako e Bwana, niondolee kila aina hali ya kutegemea nguvu zangu, ya kutegemea nguvu zangu mwenyewe. Nifundishe kukutegemea wewe, nifundishe kukutegemea wewe, kwa jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, tuondolee kila aina ya tabia ya kutegemea akili zetu, ya kutegemea nguvu zetu, tuondolee Bwana, sawasawa na neno lako linavyosema kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 3 mstari wa 5, e Bwana, ukasema ya kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe wala usizitumainie. Roho Mtakatifu, niondolee kila aina ya tabia, kila aina ya mwenendo wa kutegemea nguvu zangu mwenyewe, kutegemea tabia yangu mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu ya kukutegemea wewe Bwana, achilia uwezo wa kukutegemea wewe Bwana, achilia uwezesho wa kukutegemea wewe Bwana, kwenye kila hatua, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie kukutegemea wewe, niwezeshe kukutegemea wewe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sihitaji nitegemea akili zangu, sihitaji nimtegemee mwanadamu, sihitaji nitegemee vitu, nahitaji nikutegemee wewe Bwana. Ndio maana nakukimbilia wewe ili nikutegemee wewe, ninakukimbilia wewe ili nikutegemee wewe, maana vyote nitavipata kwako, vyote nitavipata kwako, vyote nitavipata kwako, vyote nitavipata kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kimbilio langu ni wewe, tegemeo langu ni wewe, msaada wangu ni wewe, ninakukimbilia wewe, ninakukimbilia wewe uliye tumaini langu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa akili zangu nikutegemee wewe, kwa mawazo yangu nikutegemee wewe, nikuwaze wewe Bwana katika akili yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninakuomba uwe ngome yangu, uwe ngome yangu, uwe ngome yangu dhidi ya mashambulizi, dhidi ya mashambulizi ya adui, mashambulizi magonjwa, mashambulizi nguvu za giza, mashambulizi ya kichawi, mashambulizi ya kipepo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu yaondoke Bwana, katika jina la Yesu. Fanyika ngome yangu, fanyika ngome yangu, fanyika kimbilio langu, fanyika kimbilio langu, katika jina la Yesu, dhidi ya kila aina ya mashambulizi ya adui, dhidi ya kila aina ya mashambulizi ya kipepo. Wewe fanyika msaada wangu, fanyika ngome yangu, fanyika ngome yangu, fanyika msaada wangu, katika jina la Yesu. E Bwana, fanyika wewe kuwa wa kwanza kwangu, fanyika wewe kuwa kimbilio langu la kwanza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ndiye ngome imara, wewe ndiye ngome imara, wewe ndiye ngome imara, kwa jina la Yesu Kristo. Sawa sana Mithali 18 ule mstari wa 10, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia na kuwa salama. Nami Bwana ninakukimbilia wewe, ninakukimbilia wewe, ninakukimbilia wewe Bwana, nikiomba mfalme, wewe Bwana ufanyike ngome yangu dhidi ya mashambulizi ya adui, dhidi ya mashambulizi ya kipepo, dhidi ya mashambulizi ya kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fanyika Bwana ngome yangu, maana Mungu wewe ukifanyika ngome yangu nitakuwa salama, maisha yangu yatakuwa salama, kazi zangu zitakuwa salama, familia zetu zitakuwa salama, ndoa yule mama itakuwa salama, ndoa yule baba itakuwa salama, ndoa yule kijana itakuwa salama, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Fanyika ngome yetu, Fanyika ngome yetu. Mwambie Bwana afanyike ngome ya maisha yako, afanyike ngome kwenye hiyo kazi yako, afanyike ngome kwenye hiyo biashara yako, afanyike ngome kwenye ofisini kwako, afanyike ngome kwenye elimu yako, afanyike ngome kwenye kila eneo la maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, fanyika ngome, fanyika ngome imara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana ukiwa ngome yangu Baba, nitakuwa salama, maisha yangu yatakuwa salama, nitashinda kila aina ya vita, nitashinda kila aina ya uharibifu. Wewe ukifanyika ngome kwangu, nitashinda kila aina ya udhaifu, nitashinda kila aina ya mwenendo. Rekanduribaseketaya remaseketeriaka. Bwana, fanyika ngome, fanyika ngome, fanyika ngome kwa habari ya yule mtu ambaye Bwana saa hii amelala kitandani, saa hii amelala kitandani, fanyika ngome juu yake, fanyika ngome juu yake, fanyika ngome Bwana. Magonjwa yametesa maisha yake miaka na miaka, leo fanyika ngome, leo fanyika ngome, fanyika ngome ya uzima, fanyika ngome ya uzima, fanyika ngome ya afya njema. Ribushikitiriaka ribashikitiriaka rimaseketiriaka. Naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye mahali ambako upo, ambako adui aliweka ngome yake ya kipepo, leo naachilia damu ya Yesu, ngome ya Yesu Kristo ikafanyike mahali hapo, ikafanyike mahali hapo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana wa majeshi, achilia neema yako, achilia neema yako ya kukukimbilia wewe, ya kukutegemea wewe katika hali yoyote, ya kukutegemea wewe katika hali yoyote ya kimaisha, katika jina la Yesu Kristo. Ee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikikutegemea wewe Bwana, kuna faida kubwa, kuna ushindi mkubwa, kuna kuinuka zaidi, kuna kushinda mateso, kuna kushinda magonjwa. Nikiweka tumaini kwako nitashinda vyote. Rekanduribaseketeriaka remakenderiaba, fanyika msaada, fanyika msaada, fanyika kimbilio langu, fanyika ngome yangu, fanyika tumaini langu, fanyika sehemu ya maisha yangu siku zote Bwana, ili nishinde. Maana wewe ukifanyika sehemu ya maisha yangu, wewe ukiwa kimbilio la maisha yangu, nitashinda kila aina uadui, nitashinda kila aina uovu, nitashinda kila aina ya roho yoyote ile ya kichawi, ya kipepo katika maisha ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila aina uharibifu wa kipepo ambao ulitengenezwa ili tutegemee nguvu za giza. Ninasema leo haitawezekana tena katika jina la Yesu. Tunachomoka katika hali yoyote ambayo tuliwahi kutegemea roho ya kipepo, kwa jina la Yesu nachomoka, natoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, achilia msaada wako, achilia msaada wako kwa damu ya Yesu. Kila hofu ambayo ilitumwa juu yangu, kila roho ya uoga ambayo ilitumwa juu yangu, nasema leo Mungu wangu amekuwa kimbilio langu. Hakuna hofu, hakuna uoga, hakuna wasiwasi itakayonishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya kukosa amani iliyowahi kutokea kwenye maisha yangu, ninasema haitatokea tena, haitatokea tena, maana Mungu wangu ndio kimbilio langu, msaada uonekanao tele, msaada uonekanao, msaada utakaoonekana wakati wa mateso, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fanyika msaada, fanyika msaada, fanyika msaada, fanyika msaada, fanyika kimbilio langu, fanyika kimbilio la yule mama, fanyika kimbilio la yule baba, fanyika kimbilio la yule kijana, fanyika kimbilio la yule mgonjwa ambaye Bwana anahitaji msaada wako, ambaye yule ambaye Bwana anahitaji neema yako ya kumsaidia aweze kupona katika hayo maradhi yanayosumbua maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. E Bwana, nipe neema ya kudumu katika maombi na ushirika wa karibu na wewe, na ushirika wa karibu na wewe, Na Bwana nikidumu katika kuomba, e Bwana wa majeshi, ushirika wangu na wewe utazidi kuongezeka, utazidi kudumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana tujaze hiyo neema ya kuomba, hiyo neema ya kuomba katika kutegemea wewe, katika kutegemea wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. E Yesu, achilia msaada wako, achilia msaada wako, achilia msaada wako, achilia neema yako, achilia nuru yako, achilia nuru yako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba wewe usimame uweze kuwasaidia watoto wako, saidie mmoja mmoja, kila aliyekukimbilia kwako katika majira haya Bwana, usimwache aliyekuja kwako, usimwache Bwana, usimwache Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wagonjwa na kukimbilia kwako ili wapate uzima, wenye taabu na shida mbalimbali wanakukimbilia kwako ili wapate msaada Bwana. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye msaada wa yao Bwana, wewe ndiye msaada kwao, wewe ndiye msaada kwenye maisha yao, kwenye kazi zao. Fanyika msaada Bwana, wamekuja kwako Bwana wakiamini kwako Bwana, ndiko kuna msaada, ndiko kuna kusaidika, ndiko kuna ushindi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kwako ndiko kuna tumaini, kwako ndiko kuna kushinda, kwako ndiko kuna kuinuliwa, kwako ndiko kuna kupiganiwa, kwako ndiko kuna kutetewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ndiye ngao imara juu yao Bwana, wewe ndiye ngome imara juu yao Bwana. Wasaidie, wasaidie, wasaidie Bwana. Tazame huyo binti anayekukimbilia, tazame huyo mtoto anayekukimbilia, tazame huyo baba anayekukimbilia. Wabarie watoto wake, wabarie mke wake, wabarie Bwana ya mume wake. Tazame kila mmoja anayekuja mbele zako, anahitaji msaada, anahitaji kusaidiwa, anahitaji kusaidika. Yesu, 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 usinyamaze kwa ajili yao, usinyamaze Adonai, usinyamaze Mwokozi wangu. Wewe ndiye nguvu yao, wewe ndiye nguvu yao, wewe ndiye nguvu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ambayo iliwahi kuwakwamisha, iliyowahi kuwazuia wasikukimbilie wewe Bwana, leo naiondoa, leo naiondoa. Wanakuja kwako Bwana, mwenye ukimwi anakukimbilia wewe apate uzima, mwenye presha anakukimbilia wewe apate uzima, mwenye E Bwana, mwenye presha, mwenye maumivu ya moyo, mwenye magonjwa ya kila namna yaliyotesa maisha yake, anakukimbilia wewe Bwana. Ninawaleta kwako, ninawaleta kwako, ninawaleta kwako. Achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada, achilia msaada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia msaada wako, achilia msaada wako, achilia msaada wako kwa jina la Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ya kwamba kwenye maisha yako Mungu atakuwa msaada wako, Mungu atakuwa kimbilio lako kwa jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba Mungu ndiye msaada, Mungu ndiye kimbilio lako kwenye ofisi yako. Ninatangaza ya kuwa kwenye hiyo kazi unayofanya, Mungu ndiye kimbilio lako. Kwenye elimu yako, Mungu ndiye kimbilio lako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, Mungu afanyike kuwa ngome yako kwa jina la Yesu. Mungu afanyike kuwa ngome yako siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, kwa majira yote, kwa nyakati zote, yeye afanyike kuwa msaada. Ninatangaza, ninakutabiria kwamba Mungu atakuwa msaada wa maisha yako kwa jina la Yesu. Ninakutabiria kwamba Mungu akiwa msaada kwenye maisha yako utashinda vyote kwa jina la Yesu. Ninakutabiria kuinuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wewe unapitisha msaada wako, wewe unaachilia msaada wako, wewe unaachilia nuru yako, wewe unaachilia nuru yako, taa yako inaangaza kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu, hakuna kitakachonishinda tena, hakuna kitakachonisumbua tena, kwani Mungu ndiye msaada wangu, kwani Mungu ndiye kimbilio langu, kwani Mungu ndiye tegemeo langu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, jidhihirishe katika jina la Yesu, jidhihirishe Baba yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kutuwezesha, asante Yesu kwa kutusaidia, asante Yesu kwa kututetea, asante Yesu kwa kutupigania, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya huruma zako. Asante kwa sababu umetupa neema ya kusogea kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuwezeshe, Mungu akufanikishe, Mungu akujaze neema yake ndani ya maisha yako siku zote. Amen.